Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka za serikali na taasisi binafsi zitakiwa kuchukua hatua za kulinda maeneo ya bustani za kijani. TIC yasema Tanzania imeendelea kuimarisha ukuaji wa sekta ya uwekezaji na kuchangia ongezeko la wawekezaji wa ndani na wa nje. Na katika habari za kimataifa, watu 15 wapoteza maisha kwa maporomoko ya udongo Kongo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na taarifa inayoeleza kuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na mamlaka za miji, halmashauri na majiji kuchukua hatua za makusudi kulinda maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya bustani za kijani na kuhakikisha hayavamiwi au kubadilishwa matumizi. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa na Mbwana Mshindo.
Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo leo wakati akifungua kongamano la kuhamasisha uwekezaji katika bustani za kijani nchini kwa maendeleo endelevu, yani Green Park, lililoandaliwa na Jukwaa la Maendeleo Endelevu lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa St. Gaspar mkoani Dodoma. Dr. Mpango ametaka maeneo hayo kupimwa na kuwekewa alama za kudumu kuonyesha mipaka yake, pamoja na kuagiza mamlaka za serikali za mitaa kutunga sheria ndogondogo, yani bylaw, na kusimamia utekelezaji wake ili kuhakikisha maeneo ya bustani za kijani yanalindwa na kutumika kama ilivyokusudiwa. Aidha, ametoa wito kwa sekta binafsi, mashirika, taasisi za umma pamoja na taasisi za kidini kuwekeza katika utunzaji na uendelezaji wa bustani za kijani nchini kwa maendeleo endelevu.
Napenda kueleza shauku niliyonayo ya kuona walau bustani tatu mpya za kijani zinaanzishwa hapa Dodoma kabla ya mwisho wa mwaka 2025. Ninafahamu kuwa mamlaka ya jiji la Dodoma imetenga maeneo kwa ajili ya kuanzisha bustani hizo. Ninapenda kulishawishi jiji la Dodoma lichukue hatua ya kutangaza sasa fursa ya kuwekeza katika bustani hizi tangulizi, yani Pioneer Green Parks. Na hivyo natoa wito kwa sekta binafsi kujitokeza kuwekeza katika kuanzisha bustani hizo hapa Dodoma, ili pamoja na kutunza mazingira tulifanye jiji letu, makao makuu ya taifa letu, kuwa ya kupendeza zaidi.
Makamu wa Rais ameuagiza uongozi wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha wanaanzisha bustani za kijani tatu kabla ya mwisho wa mwaka 2025, ikiwemo bustani moja ya mimea kwa ajili ya tafiti za kisayansi na uhifadhi, yani Botanical Garden. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo amesema mipango ya serikali ni kujielekeza katika uchumi wa kijani ambao unabebwa na nguzo kuu tatu, ikiwemo ukuaji wa uchumi, ustawi wa jamii na utunzaji wa mazingira.
Mipango yetu ya serikali, ukiangalia sera zetu na mikakati yetu, lengo letu ni kujielekeza katika uchumi wa kijani ambao wenyewe ukidondoka katika nguzo kuu tatu: ukuaji wa uchumi wenyewe, lakini ustawi wa jamii na utunzaji wa mazingira. Sasa hili linalofanyika leo hili ni jambo kubwa sana, na bahati nzuri malengo endelevu ya dunia, ukiangalia lengo namba 11 linazungumza Sustainable Green Cities. Jambo hili tunalolifanya maanake tuko katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia. Lakini lengo namba 15 la uhifadhi wa mazingira na bioanuwai yote kwa ujumla wake, yote na shahida jinsi gani twende kulinda mazingira.
Ni taarifa yake Josephine Kaponya ambayo imesomwa hapa studio na Mbwana Mshindo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya kikazi ya siku 4 nchini Uturuki kufuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan, ambapo jumla ya hati 10 za ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu ya juu, afya pamoja na biashara zitasainiwa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, ambaye amezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo, amesema ziara hiyo itaanza tarehe 17 ya mwezi huu, ambapo akiwa nchini Uturuki Rais Dr. Samia atapokelewa na mwenyeji wake Rais Erdogan, kisha kufanyiwa dhifa ya kitaifa na siku inayofuata kushiriki katika kongamano la wafanyabiashara baina ya nchi ya Uturuki na Tanzania.
Mheshimiwa Rais atafika kule, atapokelewa na mwenyeji wake na atafanya mazungumzo ya rasmi, official talks, na ujumbe wake na ujumbe wa serikali ya Uturuki ukiongozwa na rais wa Uturuki. Kwa hilo la kwanza, mazungumzo rasmi, mazungumzo ya kiserikali. Wataanza wao wawili kwanza, tete a tete, alafu baadaye rais wetu atakuwa na ujumbe wake na rais wa Uturuki nao atakuwa na ujumbe wake. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuhusisha maeneo ambayo tunashirikiana na Uturuki, lakini pia kuangalia maeneo mapya ya ushirikiano.
Makamba amesema ziara ya Rais Dr. Samia inakuja ikiwa ni miaka 14 imepita tangu kiongozi wa Tanzania aitembelee nchi hiyo, ambapo akiwa nchini Uturuki masuala mengine atakayoyafanya ni kukutana na wawekezaji 15 wakubwa wa nchini Uturuki ili kuwashawishi waje kuwekeza nchini Tanzania.
Fahamu kwamba Uturuki ni katika nchi ambazo zinakuwa kwa kasi kiuchumi, katika nchi ambazo zimepata maendeleo makubwa miaka hivi karibuni, ni katika nchi ambazo zimeweka msisitizo wa mahusiano yake na Afrika. Ni nchi ambayo kuna mwingiliano mkubwa kati ya nchi yetu sisi na Uturuki. Wote mnafahamu hapa, watu wengi hapa kwenda kufungasha vitu, kufanya biashara, wanaenda Uturuki. Mnafahamu kwamba bidhaa nyingi tunanunua Uturuki na nyingi tunauza Uturuki. Kwa hiyo lengo la kwanza la ziara hii ni kwanza kuimarisha mahusiano ya kiwili, bilateral relations, na kidiplomasia na kisiasa kati ya nchi hizi mbili ambazo zinategemeana sana. Kwa hilo la kwanza, na ziara kama mnafahamu zinasaidia kwenye kushamirisha mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kisiasa. Ni nchi ambayo tunataka tuwe nayo karibu. Na Mheshimiwa Rais kule amemwalika rais wetu, kwa na rais amekubali heshima hiyo ya kufanya ziara ya kitaifa.
Hata hivyo, Makamba amesema katika ziara hiyo Rais Dr. Samia ataambatana na wafanyabiashara wa Kitanzania, ambapo pia akiwa katika ziara yake nchini humo atashuhudia utiwaji saini wa hati za makubaliano takribani 10 katika maeneo mbalimbali.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema tayari wataalamu wa majanga na magonjwa ya dharura wameshawasili katika maeneo mbalimbali yaliyokumbwa na majanga ya mafuriko nchini, huku ikieleza kuendelea kuwekeza katika kuzalisha wataalamu wa magonjwa ya dharura na majanga kufuatia ongezeko la ajali na majanga nchini. Taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola inasomwa na Mohamed Jamal.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kozi maalum ya wataalamu wa majanga na magonjwa ya dharura, mkurugenzi wa huduma za dharura Wizara ya Afya Dr. Elias Kwesi amesema pamoja na changamoto kutokuwa na wataalamu wa kutosha katika upande wa dharura na majanga ikiunganishwa na idadi ya vituo vilivyojengwa vya dharura na ICU, serikali imejitahidi kupeleka wataalamu ili kusaidia katika kutoa huduma za dharura katika majanga ya sasa ya mafuriko na maporomoko ya udongo katika jiji la Mbeya.
Wataalamu wapo kwa ngazi ya taifa, kuna wa mkoa, kuna halmashauri, lakini tunapozungumza kupeleka wataalamu ni sehemu ya timu ile ya maafa ambayo imekwenda kitaifa, maeneo ya Rufiji, maeneo ya Mlimba, lakini na maeneo mengine ambayo yamepata matatizo kama kule Mbeya, wapo wataalamu wetu kule pia ambao kuna ile landslide kama umesikia, yeah, kuna wataalamu wapo kule wakiongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuko alert kwa mikoa yote kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na hatuwezi kujua TMA wanatabiri mwishoni mwa Mei. Kwa hiyo lazima tuwe alert kila sehemu, tuwe tayari Kabili dharura zote zile zitakazoambatana za kiafya tuweze kunani. Lakini swala la uokoaji pia kuna wenzetu wa jeshi la uokoaji na zimamoto nao wapo, na taasisi zingine za serikali kama serikali ilivyotoa tamko juzi.
Kwa upande wao, wawakilishi kutoka taasisi ya TIKA nchini Uturuki, Felishi Sahinshi na Mustafa Kishi, sanjari na kaimu mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Emmanuel Balandia, wamesema mafunzo hayo yanafanyika kwa watoa huduma, madaktari, madereva na wataalamu zaidi ya 770 kutoka nchi nzima.
Sisi ni kwenye ufundishaji zaidi na utafiti kama ulivyosema. Kuna tafiti nyingi zinafanyika. Kuna moja ambayo imefanyika hivi karibuni kuangalia preparedness, yani jinsi namna gani tumejiandaa kukabiliana na maafa, hususan katika kile kipindi cha kumtoa mgonjwa kwenye eneo la maafa kumpeleka hospitali. Kwa hivyo tunaangalia, je, tuna ambulance kiasi gani? Je, wataalamu wa ambulance wamepata mafunzo? Madereva wanajua cha kufanya kumsaidia mgonjwa na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto.
Akielezea utafiti na viashiria vinavyoelezea mahitaji ya huduma za dharura kwa sasa, mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Dr. Saidi Kilindimo amesema utayari wa huduma za magonjwa ya dharura na majanga ni 47%, huku madaktari na wataalamu wenye uwezo wa kufanya huduma hizo kwa ufanisi ni 23%, kitu ambacho kinaweka rehani maisha ya wagonjwa katika hatua za awali kabla ya kwenda hospitalini.
Tujaribu kuangalia ili tuboreshe kupunguza athari za wagonjwa wanazozipata wakati wa kusafiri. Kwa hiyo mwanzoni tulisema kwanza tupate taarifa za mwanzoni ili tuone tunaimarisha sehemu gani. Kwa zile za mwanzoni ndizo zilionyesha 47% ya wagonjwa ndio wanakuwa tayari wameandaliwa na kusafirishwa kwa usahihi. Kwa hiyo haya mafunzo sasa pamoja na mambo mengine yanaenda kuboresha ule uandaji wa wagonjwa anapotakiwa kusafirishwa, aweze kuhudumiwa, awe tunaita stable, alafu ndo aweze kusafirishwa kwenda sehemu nyingine. Hili litahakikisha huduma na uhai wake unaendelea kuimarika mpaka atakapofika kituo ambacho anatakiwa kupeleka.
Ni taarifa yake Goodluck Msola ambayo imesomwa hapa studio na Mohamed Jamal. Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini zimeleta athari katika jimbo la Kavuu lililopo katika halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi. Nezia Masinde anayo taarifa zaidi.
Mvua hizo zilizonyesha usiku wa kuamkia tarehe 14 Aprili 2024 zimekata mawasiliano katika madaraja ya Mto Msadia pamoja na daraja la Mto Kibaoni katika halmashauri ya Mpimbwe. Katika eneo hilo la Mto Msadia ulihama njia yake hadi maeneo ya makazi ya watu na kusababisha adha kwa magari na wananchi wanaotumia daraja hilo, hususani katika vitongoji vya Ikuba, Usenga na Igongo. Kwa upande wake, daraja la Kibaoni, mawasiliano baina ya Kibaoni na Usevya katika halmashauri hiyo ya Mpimbwe yamekatika na kusababisha njia kufungwa kutokana na maji kuvunja daraja hilo. Mbunge wa jimbo la Kavuu na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Geoffrey Pinda akiwa na viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mlele wamefika maeneo yaliyoathirika kwa lengo la kujionea uharibifu na athari iliyopatikana kwa wananchi.
Kipande chote mpaka Waikuba na Kashishi lazima tuungane kule. Watu wote, huu mto tuutunze. Mungu ndo alituletea huu. Sawa? Kwa hiyo hapa pawe na kikundi, na mimi mtakavyojiunga mbio zangu, wale watakaoanza shughuli huko ndo wa kwanza wanapata na mikopo ya halmashauri. Sawa bwana? Mpigie makofi.
Mkuu wa wilaya ya Mlele mkoani Katavi Alhaji Majid Mwanga ameagiza kuwepo kwa tahadhari kwenye maeneo yote yaliyoathirika, huku akiwataka watendaji wa kijiji na kutaka kuzunguka na kupata taarifa ya maeneo yaliyoathirika kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri ya Mpimbwe ili wilaya ichukue hatua stahiki.
Chukue tahadhari. Mtendaji wangu wa kijiji na mtendaji wa kata, niombe kwa sababu mmeshaanza kuzunguka, mtashirikiana na mkurugenzi, na ni imani yangu kwamba mkurugenzi ataitisha kikao cha kamati ya maafa na mtatuandikia taarifa tujue katika bonde letu hili la Mpimbwe ni maeneo gani ambayo yameathirika na ni hatua gani tunapaswa kuchukua kama wananchi, kama serikali, si ndivyo? Lakini la wananchi ni yale niliyosema, kuchukua tahadhari. Kwa hiyo mkurugenzi, ni imani yangu kwamba utaitisha kikao cha kamati ya maafa kukaa na kujadili, tuone namna ambavyo matukio haya yametokea, kwa sababu sio hapa tu, yako maeneo mengine.
Ni kushukuru sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo.
Na mtazamaji wa TVE, turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo kituo cha utangazaji cha EFM kwa kushirikiana na TVE wamezindua kampeni na mkakati wa kuwawezesha vijana waliopo mtaani na vyuo kujifunza na hatimaye kuwaunganisha na fursa za ajira unaofahamika kama Kitaa Hub, lengo likiwa ni kuwawezesha kutimiza ndoto zao za maisha, ambapo vijana watapaswa kujisajili kwenye jukwaa hilo. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari pamoja na vijana kutoka makundi mbalimbali, mkurugenzi mtendaji wa EFM Radio na TVE Francis Caesar maarufu kama Majizo amesema mkakati huo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa EFM na kubainisha kuwa kituo hicho kimekusudia kuibua vipaji kwenye fani mbalimbali ikiwemo udaktari, uhandisi, ufundi, uhasibu, sanaa na fani zingine, kwani hiyo ni miongoni mwa malengo yake. Majizo amesema kuwa uzinduzi wa Kitaa Hub unakwenda sanjari na uzinduzi wa Majizo Jobs Campaign wenye lengo la kuwaunganisha vijana wote waliojifunza kupitia Kitaa Hub kwenye fursa mbalimbali za ajira, huku akisisitiza kuwa mdau mkuu kwenye fursa hizo za ajira ni serikali na taasisi binafsi.
Platform yetu sisi inachoweza kufanya ni system ambayo kuna mtaalamu atakuja kuielezea, naona kuna screen hapo, lakini lengo langu tu ni kuonyesha kwamba hiyo system ni ya kwanza ambayo itakuwezesha kujitambulisha. Utaacha na zile DM za personal, utaweka information zako pale ndani. Zile information zako ndizo ambazo sisi zitatufanya tuchukue vijana zaidi ya 50. Tumeweka 50 ni namba tu, inategemea na wingi wa vijana ambao wataweka hizo information zao ndani. Tumeweka hivyo ili iwe sahihi, kusiwe na upendeleo, kusiwe na ushikaji, kusiwe bwana huyu mdogo wangu, rafiki yangu. Tunataka kufikia wale vijana wengi ambao wako kwenye kona zote za Tanzania. Kwa hiyo kwa nyie wachache ambao mko hapa, it's very simple, engineer ataelezea, lakini baada ya hapo tutapiki wale watu ambao tutaanza nao. Wakiwa wengi manake tutaongeza wigo wa namba ya vijana, na hapo ndipo inakuja wazo moja kwa moja la Kitaa Hub.
Kwa upande wake, mmoja wa wadau wanaoshiriki kwenye kampeni hiyo, Dr. Albert Komba, amesema mpango huo ambao umetokana na mkurugenzi wa EFM Radio na TVE kupokea jumbe nyingi zaidi ya 150 kwa siku zinazohusiana na changamoto ya ajira. Mpango huo utashirikisha wadau muhimu wanaoweza kusaidia mchakato wa ajira ikiwemo serikali na sekta binafsi ili lengo la kutoa ajira litimie.
Uhitaji wa kukuza uchumi, kukuza ujuzi, kukuza stadi ni mkubwa sana katika nchi yetu, nafikiri wote tunakubaliana. Na walioko vyuo au walioko kwenye mafunzo rasmi na walioko nje ya mafunzo rasmi wote wanahitaji kukuziwa stadi pamoja na ujuzi. Sasa kitu kimoja hapo ambacho mkurugenzi alikuwa akisema pia amenikumbusha nikitilie mstari ni kwamba katika tafiti ile fupi ambayo ilikuwa inafanywa wakati EFM inatimiza miaka 10, jambo moja hapo kubwa ambalo liliangaliwa ni kwamba wanafunzi wanavyokuaga kwenye vyuo vya mafunzo, higher learning institutions, vyuo vya elimu ya juu, lakini pia pengine na vyuo vingine ambavyo vinafundisha masuala ya technical kwa vitendo. Gap kubwa mojawapo ni kwamba hakunaga internship program ya kuwawezesha kuanza kufahamu yale ambayo yanafanyika katika soko la ajira rasmi. Kwa hiyo katika hii program ambayo ni pana, mojawapo ambayo tutakuwa tunalifanya ni ku facilitate an internship program. Nafikiri mnafahamu maana yake nini? Ni kama unafanya kazi mafunzoni, lengo likiwa ni kushirikiana na taasisi ambazo zina ajiri, taasisi ambazo ziko kwenye sekta mbalimbali, kuhakikisha kwamba tuna build skills za wanafunzi.
Kupitia kampeni hii, vijana na jamii kwa ujumla watatakiwa kujisajili kupitia website ya Kitaa Hub, Instagram ya Kitaa Hub, pamoja na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi unaosema nipo tayari kwenye namba za simu zitakazotangazwa, ambapo zaidi ya watu 150 watanufaika kwa kila msimu na kwamba mpango huo ni endelevu.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Na tuelekee sasa jijini Dodoma ambapo mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amesema licha ya uwepo wa hati safi zaidi ya 1000 katika taasisi na idara mbalimbali za umma, kutokana na kaguzi alizofanya mwaka 2022 2023 inaonyesha kuwepo kwa matumizi ya fedha yasiyo na tija.
Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Kichere ametoa kauli hiyo Aprili 15 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Imekuwa ni shida kidogo katika ukaguzi. Tunasema kuna expectation gap. Hati zinahusishwa na utendaji, kwa sababu kuna taarifa nyingine ambayo ni ya utendaji ambazo ndio tunazitoa. Kwa mfano, tunasema kwa mfano tumekagua, tumekuta mtu amelipa riba ya shilingi labda bilioni 200 kwa mfano, na ameiweka kwenye vitabu. Hii riba haikutakiwa kulipwa kwa sababu labda amechelewesha malipo, haikutakiwa kulipa kwa sababu ni malipo ambayo hayana tija. Unalipa lakini malipo ambayo hayana tija kwa sababu unalipa kwa mujibu wa mkataba na umeziweka pale. Hili ni tatizo.
Sanjari na hilo, mdhibiti huyo na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ameendelea kusisitiza serikali kufanyia kazi mapendekezo ya ofisi yake kwa kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wamefanya ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC Halima Mdee amesema kuwa na hati safi ni kutokana na watu kuwa na uelewa wa namna ya kuandaa mahesabu kwa viwango vya kimataifa, lakini suala kubwa ni kuangalia namna bora ya matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma hasa katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Huku mwenyekiti wa kamati ya bajeti Omari Kiguha ameshauri kuwa na wahasibu na waweka hazina katika taasisi za umma wenye sifa ili kuondokana na matumizi yasiyo na tija.
Interest kwenye miradi. Kwa barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa unajiuliza, kuna thamani ya fedha, tutakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija?
Ni kushukuru sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tunaelekea sasa mkoani Simiyu ambapo wakazi wa kijiji cha Zanzui na Mlimani wilaya ya Itilima mkoani Simiyu wamekosa huduma ya maji safi na salama kwa muda wa wiki 3 baada ya mashine ya kusukuma maji kuungua na hivyo kulazimika kwenda kijiji jirani cha Kabale zaidi ya kilomita 3 kupata huduma ya maji. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Zaidi ya wanufaika 5,000 wa mradi wa maji Zanzui wamedai kutokuwepo kwa maji safi na salama kuwa wapo hatarini kupata magonjwa ya mlipuko.
Pampu imeshaharibika na muda kama mwezi mmoja imeharibika hivi, na sasa hivi tunakunywa maji ya shida. Tunaenda mpaka Kabale kule kijiji cha jirani, tunafuata kijiji cha jirani. Serikali watufanyie haraka ili tuondokane na usumbufu huo.
Sasa hivi ukiangalia wananchi wa Zanzui na Mlimani, yani yale maji ukiyaona ambao wanatumia, kama mtu mwingine uwezo ukayanywa kabisa. Wengine wanakunywa wanaharisha. Ukifika sasa hivi kwenye zahanati hapo utakuta kuna wagonjwa wengi sana ambao wanaharisha kwa ajili ya maji.
Ya maji ni shida sana, tunatoa Kabale. Tunafuata kwa toroli shilingi moja shilingi 2000. Kwa toroli moja ni 2000. Yaani kwa kweli maji ni changamoto sana. Sasa hivi tunachotusaidia ni maji ya mvua.
Viongozi wa serikali ya kijiji wamechukua hatua mbalimbali kuhakikisha huduma za maji zinarejea.
Hii moto ishaungua ina muda kama wiki 3, lakini mpaka sasa tunapofuatilia uhakika wa majibu hatuyapati vizuri. Ni maji tunayokunywa ni mabaya mno, bora hata mkusanyiko wa watu wanavyokusanyika kuliko maji tunayotumia haya. Ni maji mabaya kwenye marambo, maji ya ng'ombe ndio tunakunywa.
Matumaini ya kupata huduma ya maji safi na salama kwa kijiji cha Zanzui na kijiji cha Mlimani yanaelezwa na meneja wa RUWASA Mhandisi Hussein Yahaya, huku akiwahakikishia upatikanaji wa mashine iliyoungua.
Mradi wa maji Zanzui unahudumia watu takribani 5,000 ambapo inahudumia vijiji viwili, kijiji cha Zanzui pamoja na kijiji cha Mlimani katika kata ya Zagayu. Changamoto iliyopo pale katika mradi huu ni kuungua kwa mota ambayo inatumika katika kusukuma maji kwenye matenki. Kwa hiyo mikakati ambayo iliyopo ni ununuzi wa mota ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Tayari tumeshapata mzabuni na mzabuni tayari mpaka siku ya Jumapili ya wiki hii.
Ni kushukuru sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo.
Na tunarejea tena jijini Dodoma ambapo wabunge wameendelea kuchangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo baadhi ya wabunge waliopata nafasi ya kujadili bajeti hiyo wameitaka serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kushughulikia baadhi ya changamoto zilizopo maeneo mbalimbali nchini yanayowakabili wananchi. Kutoka bungeni Dodoma, Josephine Kaponya anayo taarifa zaidi.
Akitoa mchango wake bungeni hapa, mbunge wa jimbo la Konde Mohamed Said Issa ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliyobadilishwa jina hivi karibuni na kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutofanya kazi na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, akidai sio tume huru. Mbunge Mohamed amesema hayo bungeni jijini hapa wakati akichangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepitisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa basi, kule Zanzibar ilikuwa tume hii ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inawakilishwa na Tume ya Taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ZEC. Kwa hiyo sasa kule hakuna tume huru ya Zanzibar. Kwa hiyo sasa iwe ni marufuku kutumia wakala yule, kwa sababu wale sio huru. Tunataka huru. Kama ikiwa hapa ni huru, Tanzania ni huru, basi na Zanzibar iwe huru. Kwa vile haijakuwa huru, basi uchaguzi unaokuja isiwe wakala ni ZEC.
Baadhi ya wabunge wakazungumzia suala la mafuriko yanayoendelea baadhi ya maeneo hapa nchini, huku wakitaja athari ambazo wanazipata wananchi, na baadhi yao wameeleza changamoto zilizopo katika sekta mbalimbali.
Leo hii ili ufike Mlimba hakuna mbadala zaidi ya kwenda na helikopta. Kwa hiyo naiomba serikali, wizara husika, wizara ya ujenzi, lakini pia na wizara ya uchukuzi waone namna ya kuchukua hatua za haraka kurejesha mawasiliano ya barabara, lakini pia na reli.
Serikali kama inakumbuka, mnamo tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2023 ilitia saini mkataba wa ujenzi wa daraja la Mpiji, daraja ambalo linaunganisha Bagamoyo na Dar es Salaam. Daraja hili kwa kweli toka mkataba umeingiwa na Wachina wale ambao wanataka kujenga hili daraja wamefika pale. Sasa hivi muda mrefu unakwenda, Wachina wameweka kambi, lakini hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kufanyika mpaka sasa hivi.
Kama 10% hii imerudi, basi serikali ije hapa ituambie imerudi namna gani, kwa sababu watu wenye ulemavu hili ni eneo kubwa sana ambalo wanalitegemea kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi katika zile 2% ambazo zinatolewa na serikali.
Nao baadhi ya mawaziri wamejibu hoja mbalimbali ambazo zimeibuliwa bungeni hapa.
Nataka nirudie tena, BBT ni program ya muda mrefu. Katika bajeti ya mwaka kesho tunapeleka program ya BBT katika halmashauri kwa kila hekta, kwa kila halmashauri, na tutaanza na halmashauri 100 za kwanza.
Sisi kama Wizara ya Madini tuliwaandikia TRA kufuatilia mchakato huu na nchi itakwenda kupata capital gain tax baada ya mchakato huu kukamilika.
Ni kushukuru sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, ndugu Abdulrahman Kinana, amewataka wanachama wa chama hicho mkoani Mara kulinda falsafa ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kukemea vitendo vya ukabila na udini. Musa John anayo taarifa zaidi.
Mara akiwa wilayani Rorya anakemea vitendo vya ukabila, udini kuwa havipaswi kuvumiliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ipo sababu ya wananchi na wanachama kulinda falsafa ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kukemea vitendo hivyo.
Kuwa na makabila jambo la kawaida, ila ukabila jambo baya. Kutaka kumhukumu mtu kwa jambo ambalo hana uamuzi nalo sio sahihi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatoka mkoa huu kwenye kabila dogo sana, anaongoza nchi hii miaka 24 kwa sababu ya utendaji wake, kwa sababu ya uadilifu wake. Aliheshimika Tanzania, akaheshimika bara la Afrika, ameheshimika duniani kote.
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, akaagiza mshikamano.
Kama kuna mtu yuko mguu upande, mchana ni CCM, usiku upinzani, mtambueni haraka, mwekeni kando.
Sisi kama Rorya tuko vizuri, na mategemeo yetu tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutaongoza na tutashinda kwa kishindo.
Lazima tupambane kwa namna yoyote, moja kwa pamoja, kuwa wamoja, lakini na kuhakikisha tunakitafutia Chama cha Mapinduzi kura Tena za kutosha.
Viongozi na wanachama nao wakaeleza kazi kubwa inayofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tukurahisishie kazi utakapokuja 2025 kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, tukwambie mzee, barabara inapitika, lami inapitika, Dr. Samia tunampa kura nyingi na chama tunakipa kura nyingi.
Kama mbunge wetu ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, amekibeba vizuri Chama cha Mapinduzi, twendeni tumsapoti, tusifanye kazi na watu wa nje.
Ni kushukuru sana Musa John kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kitongoji cha Misungwi kata ya Usagara wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamejikuta wakiwa na hofu dhidi ya watoto wao wa kike baada ya mwanaume mmoja katika eneo hilo kubaka kuku jike mpaka kufa. Emmanuel Meshak anayo taarifa zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, mmiliki wa kuku huyo Doris Boaz amesema alipata taarifa za kubakwa na kufa kwa kuku wake kutoka kwa majirani walioshuhudia tukio hilo ambao ni wapangaji wenzake, ambapo tukio hilo limefanywa na mmoja kati ya watu wanaoishi katika nyumba hiyo.
Kilichotokea hapa kwetu ni kuku kubakwa. Kuku wangu alibakwa majira ya saa 6 mchana. Na aliyefanya hicho kitendo tunaishi naye hapa hapa ni mpangaji mwenzangu. Alimbaka kuku, baada ya kumbaka akamtupa. Afu yeye ndo aliyetoa taarifa kuwa kuku amekufa pale chini. Kwenda kumchunguza kuku tunaona kuku amebakwa. Kuku alikuwa kuku jike anayetaga. Ni kuku aliyeacha mayai. Kwa hiyo swala mimi limeniathiri kitaki maendeleo. Sasa mimi ni mjasiriamali, nafuga kuku ndo nawategemea kwenye kipato changu. Kuna mtoto aliyemshuhudia na hata aliyembaka mwenyewe alikiri.
Baadhi ya wapangaji katika nyumba hiyo pamoja na majirani wamesikitishwa kwa kitendo hicho, huku wakieleza kuwa na hofu ya usalama wa watoto wao wa kike.
Mimi kwa kweli nilikuwa ndani nimekaa mchana saa 6, ndo mtoto kuja kuniambia kwamba hivi kuna kuku huko anambaka, ndo kubidi kumwambia sasa mwenye kuku. Na kuku tukamshuhudia huyo hapo amebakwa. Nilikuta huyo kuku kweli kabakwa na uchafu huko nyuma. Nilikuta uchafu wa mwanaume alafu kuku anatoka damu. Kwa kweli chukuliwe tu hatua, maana hapa tuna watoto. Mtu kama huyo leo kabaka kuku, kesho na kesho kutwa anaweza akafanya hata hilo tendo kwa mtoto mdogo.
Hili tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani, dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akanambia Dajed nisamee, nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma.
Mama Jeni ndo kaniambia asubuhi ile, kanionyesha na kuku amekufa, alikuwa anatoa damu sehemu zake za siri na kuna uchafu kabisa wa binadamu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji hicho Samson Madilisha amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akitoa rai kwa watu wenye tabia hiyo kuacha mara moja.
Kajaribu kumhoji mtuhumiwa, alikiri na akaomba mwenyekiti, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Sasa kwa tukio hili tulijaribu kumtafuta dada yake ambayo ndio anaishi naye, lakini hakuweza kupatikana, alikuwa ameenda kazini. Sasa tukio hili ikabidi tuliripoti polisi na tumefika na waandishi wa habari, lakini tumefika asubuhi, dada yake amemzuia mtuhumiwa kwamba asitoke nje. Jambo la ajabu sana kwamba huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba matukio naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo.
Aidha, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa tayari mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa afya ya akili.
Tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday.
Miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza, na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili.
Ni kushukuru sana Emmanuel Mesha kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani, na tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
TIC yasema Tanzania imeendelea kuimarisha ukuaji wa sekta ya uwekezaji na kuchangia ongezeko la wawekezaji wa ndani na wa nje.